Tanzania ni sisi sisi. Dini ni misingi ya kutufanya tuishi, ni misingi inayotuelekeza namna ya kuishi, ndio dini. Lakini mwanadamu ni yule yule. Ukizaliwa Mkristo mwanamke, ukizaliwa Muislamu mwanamke, unazaliwa na vitu vile vile. Hakuna kinachozidi kwa Muislamu wala kinachozidi kwa Mkristo. Na wanaume ni hivyo hivyo, tutashindana saizi tu, mie mnene, mwingine mwembamba, mwingine mrefu, mwingine mfupi, lakini utu ni ule ule. Tutashindana nini wanasema maumbo, lakini maumbile ni yale yale. Sote ni watu, tupendane, tupendane.
Ikiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametimiza miaka 4 tokea akabidhiwa kuiongoza nchi, Umoja wa Wanawake Tanzania UWT jimbo la Kiembesamaki imeadhimisha na kusherekea miaka 4 ya uongozi wa Mama Samia kwa maendeleo makubwa anayoendelea kuyafanya hapa nchini, ambapo wanawake hao wameamua kufanya iftari katika jimbo lao. Akizungumza mara baada ya kumaliza iftari hiyo, mwenyekiti wa UWT mkoa wa Magharibi kichama Fatma Ali Ameri akawataka wanawake kushirikiana, kupendana na kuwa na mshikamano ili kukijenga chama kuwa imara wakati wa kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi wa Oktoba 2025, pamoja na kulipongeza jimbo la Kiembesamaki kwa iftari walioandaa.
Tumo katika mwaka wa 4 ndani ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, nasi tunaadhimisha ile miaka 4 kwa kusherehekea uwepo wake katika uongozi, lakini pia tunafurahia maendeleo ndani ya nchi yetu, lakini kikubwa zaidi kuliko yote tunajivunia uwepo wake kwa sababu usalama na amani ndani ya nchi yetu umetawala. La msingi, tuzidishe upendo, tuzidishe mashirikiano, tuzidishe mshikamano, ili viongozi wetu tuwape nguvu na moyo wa kuweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya kipindi kilichobakia. Ikifikia Oktoba, Mwenyezi Mungu akituweka hai, tuweze kumimina kura nyingi ili waweze kuwa washindi wa Chama cha Mapinduzi, waendeleze yale ambayo wameyaweka. Dr. Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Zaidi ya hayo basi, mimi ninapenda kusema sisi tuliokuwapo hapa tusione labda tumepoteza muda. Hapana, tumekuja kuweka alama ndani ya jimbo hili kwa sababu dini yetu inatuhimiza pia mashirikiano, inatuhimiza mshikamano, lakini pia imetutaka tuwe tunajumuika katika mambo kama haya ya khairati. Hapa tusifikirie tumekuja kula tu. Mwenyezi Mungu hapa ameshatuwekea kheri na baraka zake, kwa sababu hilo lililofanyika hapa ni jumla ya sadaka. Naomba sana jambo hili isiwe mwisho. Tumelianza, tuliendeleze, tulitekeleze kwa njia ya kheri na salama, ili Mwenyezi Mungu azidi kutumiminia neema ndani ya nchi yetu, atumiminie neema miongoni mwetu tuliokuwepo hapa na wale tuliowaacha ndani ya majumba yetu. Badala ya hayo niliyokwisha kuyazungumza, nadhani atakuwa yametosha. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Nawapenda sana wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, kina baba na kina mama mliokuwa muhumu, sote jambo letu hili moja, mshikamano, mashirikiano, na tuendeleze imani na amani ndani ya nchi yetu. CCM oye!
Zuhura Suleiman ni mwenyekiti wa UWT wilaya Dimani kichama, pamoja na Mwanahamisi Abdallah Mwinyi mwenyekiti wa UWT jimbo la Kiembesamaki, Mwanajuma Mzee Salum ambaye ni mjumbe wa UWT, pamoja naye katibu wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Kiembesamaki Khamis Saleh Rashid, wanaelezea iftari hiyo pamoja na kuwataka wanawake kujitokeza kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali wakati ukifika.
Haya, leo hapa tupo kwenye iftari ya jimbo letu, manake na mimi jimbo langu ili, kwa hiyo tuko pamoja, tumekusanyika kwa kuftarisha, na kwa leo tumemaliza salama, mambo yetu yako vizuri. Mimi naomba sana tuwe tuna mashirikiano na mshikamano, tuendelee zaidi kwenye kugombea.
Tumehamasika sana, hasa sio upande wa wanawake. Nafikiri sasa hivi wanawake katika neno hilo kwenye hiyo 50 kwa 50 sisi tushaipitiliza. Kwa hiyo na tunazidi kuhamasishana. Hakuna nafasi hii ya UWT hii ya jimbo, zote wanawake tunaingia. Kwa hiyo mimi nahamasisha sana na nazidi kuambia kila mwenye nia na Mwenyezi Mungu alompanga agombee, na inshallah Mwenyezi Mungu watapata.
Hii ni kawaida yetu, na kufanya hivi kwa makusudi ni jambo la kukusanyika tukashirikiana katika mambo yetu yote ambayo tunahimizana siku zote tushirikiane, kwa sababu kwa kitu kufanya umoja.
Kwanza natoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa jimbo wa UWT pamoja na chama. Pili, tunatoa pongezi kwa waheshimiwa marais wetu wawili, Mama Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi walioifanya. Miaka 4 tunaona kama miaka 400. Kwa maana tunasema viongozi wetu hawa wanatosha, na tunasema viongozi hawa tunapambana nao, tutapa kura kwa wingi, hasa jimbo la Kiembesamaki tumejipanga sawa sawa. La mwisho naweza kusema na upongezo uongozi wangu wa jimbo kuanzia chama mpaka jumuiya zote. Tuko vizuri, tumejipanga vizuri, tuko tunafanya kazi kwa mashirikiano, tunafanya kazi kwa kujuana, hatuna ubaguzi wala jambo lolote. Na tumejipanga vizuri katika daftari. Anajua mwenye Allah kama tumetokea watu wa kwanza jimbo la Kiembesamaki, hilo ndio hatujajua. Katika kuhamasisha wanawake tumejipanga, tunatoa nini? Tunahamasisha vizuri wananchi, wana kina mama, hasa kina mama, ile 50-50 itakadipindukie pengine izidi. Tunahamasika vizuri kwa nafasi hasa majimboni, kina mama jitokeze kwa wingi. Ingawa tumepewa nafasi ya viti maalum, lakini pia haijatutosha, hasa kwa sehemu, kila siku nisemea sehemu ya wazazi bado hatujapata vizuri sana. Lakini Mwenyezi Mungu akijalia, pengine mama anaweza akatuona wazazi. Mimi naweza kusema CCM oye, Mama Samia mitano tena, Dr. Mwinyi mitano tena.
Lengo kwanza ni kujenga umoja, lakini pia lengo hii ni kawaida yetu kile kunapofika kipindi cha Ramadhani, jumuiya ya UWT basi hufanya jukumu hili la kufutarisha wajumbe wote na wananchi wote ambao waliokuwepo katika jimbo hili, lakini hutoa kadi kwa ajili ya kwa kufutarisha. Hilo tunalizungumza sana kwamba wahamasike na wao wenyewe wanafanya kazi zaidi ya kujihamasisha, na tunaamini sasa wanawake wameitikia na wanawake kwa sasa wanajiamini zaidi, kwa sababu tunaona hata rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke. Kwa sasa wanawake wanaweza bila kuwezeshwa.
Jumuiya hiyo ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT imedhamiria nchi nzima kuhamasisha wanawake, kila mwenye sifa na nia ajitokeze kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kwenye jumuiya na chama kwa ujumla wakati ukifika. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, share na kucomment. Kutoka Mbweni zilipo ofisi za CCM jimbo la Kiembesamaki, Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.